Lengo la kikao hiki cha wataalamu hawa masuala ya umeme kutoka jumuiya ya SADC ni kujaribu kuweka mikakati ya kuona namna gani tunaweza tukatumia vyanzo vyetu vya umeme kwa pamoja kwa kushirikiana katika nchi hizi wanachama wa jumuiya ya SADC katika kufua umeme, katika kusafirisha umeme na katika kusambaza umeme kwa wateja. Kwa hivyo sisi kama serikali tuna mradi mmoja ambao unaitwa TAZA. Mradi huu unakusudia kuunganisha miundombinu ya umeme kati ya Tanzania pamoja na Zambia. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, tunapokutana katika vikao kama hivi, tunajaribu kupitia mikakati hiyo na hatua ambazo tumefikia so far, changamoto ambazo tunakutana nazo na namna gani tujipange vizuri ili kuweza kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo ndio hasa lengo la mkutano huu. Kwanza niseme tu kwamba mahitaji ya ndani ya umeme tuko vizuri sana sasa hivi Tanzania, kwa maana kwamba mradi wetu ule mkubwa wa Mwalimu Nyerere mpaka sasa hivi una uwezo wa kuzalisha megawati takriban 700, na ndani ya muda mchache ujao tutakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 900. Kwa hiyo hali ya umeme Tanzania tuko vizuri, lakini ukiachia bwawa la Mwalimu Nyerere tuna vyanzo vingine. Kwa mfano chanzo cha sola, uwezo wa kuzalisha umeme kutoka kupitia mfumo wa jua tunaweza kuzalisha megawatts 600, lakini kwa kutumia joto ardhi tuna uwezo wa kuzalisha megawatts 5,000. Kwa hiyo tuko vizuri sana, kwamba ni swala tu la kujipanga vizuri kuona sasa sisi kama serikali tunaweza kujipanga vipi na kuweza kutumia vyanzo hivi vingine ili kuweza kuongeza megawatts za umeme katika taifa letu. Tanzania vile vile tuna mradi mmoja ambao unaitwa Grid Imara, ambao lengo la mradi huo ni kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya umeme, lakini vile vile tunaendeleza vyanzo vipya vya umeme katika taifa letu na kuunganisha mikoa ya pembezoni, kwa mfano mkoa wa Kigoma pamoja na Mtwara na Lindi pamoja na Katavi. Hii tunataka tuiunganishe katika grid ya taifa. Kwa hiyo mikakati tulionao ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kufua umeme wa kutosha na wenzetu majirani, tutakapokuwa sasa tumeunganisha miundombinu hii, tunaweza tukafanya biashara nzuri sana ya kuwauzia umeme wa jirani zetu, hasa ukizingatia kama anavyozungumza wenzetu wa Zambia sasa hivi wana changamoto ya umeme kutoka katika bwawa lile la Kariba.
Leo tupo kwenye kikao cha kamati ya SADC, ni kamati ya ma-CEO wa SADC, lakini sisi kama TANESCO au kama nchi tuko katikati ya pools mbili. Kwa maana upande wetu wa kaskazini tuna East African Power Pool, lakini upande wa kusini tuna Southern African Power Pool. Kwa hiyo tumekaa katikati. Tuna miradi ambayo inatuunganisha na Kenya, kwa maana tukishajiunga na Kenya tumejiunga na East African Power Pool, na miradi ambayo inatuunga na Zambia, na tushajiunga na Zambia manake tumejiunga na Southern African Power Pool. Sasa nini maana ya sisi kujiunga na hizo pools mbili? Hii inatupa uwezekano wa power exchange, kwa maana ya mauziano ya umeme kati ya nchi ambazo ziko kwenye Southern African Power Pool na Eastern African Power Pool. Sasa tunaposema mauziano manake ni either way, inaweza ikatoka kwenye nchi mojawapo ikaja Tanzania au Tanzania ikaenda kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo advantage kubwa ya kuwa kwenye hizi pools manake ni ule uwezekano. Kama mtakuwa mmesikiliza hotuba ya mgeni rasmi, amesema wazi kwamba hizi pools zinatusaidia sisi, mmoja anapokuwa na shida basi mwingine anakuwa katika nafasi ya kumsaidia. Ameongelea habari ya Kariba kwamba kule Kariba sasa hivi kuna ukame wa hali ya juu na wenzetu wa Zimbabwe na Zambia wanapitia katika kipindi kigumu. Kwa hiyo kwa kuwa kwenye hizi pools wanapata unafuu wa kusaidiwa na mwingine aliyemo. Kwa hiyo mashirikiano ambayo tunayapata kutoka nchi ambazo zinatuzunguka upande wa kaskazini na upande wa kusini yatatusaidia kuhakikisha kwamba tunakuwa salama kwenye umeme kwa maana ya energy security.
I'm the Executive Director of the Southern African Power Pool Coordination Center. I must say we are so excited to be hosted by TANESCO for our executive committee. This is the CEOs of the utilities in the southern region, and they're hosting us to discuss the challenges that we're facing as well as how we plan to move forward. One of the reasons why we're excited is we're coming here at a time when Tanzania is connecting to Kenya and Tanzania is going to be connected to Zambia.
And we want to welcome them on board. As a region, we're actually eyeing the Julius Nyerere Power Station and the huge power that is being produced. We want part of that power to reach other countries in the south of Tanzania. And we know it will bring more revenue to Tanzania. And TANESCO will also learn more about how to operate large interconnected power systems. So we're so excited to be hosted. We're so excited how the power system in Southern Africa is increasing, and how it's also reaching out to Eastern Africa. Thank you.
Thank you.